Imezindua rasmi maabara ya kupima ugonjwa wa kifua kikuu maarufu kama TB kwa kutumia panya buku, ubunifu ambao umetekelezwa na Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA pamoja kwa mashirikiano na taasisi isiyo ya kiserikali inayojihusisha na masuala ya utafiti ya Apopo ya nchini Ubelgiji, ambapo sasa wagonjwa wa TB wataweza kupata majibu ya vipimo vya ugonjwa huo katika kipindi cha saa 24. Beatrice Eric ana taarifa zaidi.
Akizungumza wakati uzinduzi wa maabara hiyo kwa niaba ya Waziri wa Afya, mkurugenzi wa uhakiki ubora wa huduma za afya Mohamed Ali Mohamed amebainisha kuwa endapo panya hao wataweza kugundua wagonjwa wengi zaidi wakiwa katika hatua za awali, itasaidia kutoa fursa kwa wagonjwa kupata matibabu kwa wakati na kuzuia maambukizi kwa watu wengine kwa kiasi kikubwa.
Endapo panya buku hawa wanaweza kugundua wagonjwa wengi na hasa wale ambao hawakuthibitishwa hospitalini, tutaongeza idadi ya wagonjwa wanaogundulika na kutibiwa. Ninaamini kwamba kufungua tawi la maabara hii hapa Dar es Salaam ni hatua kubwa inayolenga kuongeza ufanisi wa matumizi ya panya buku kugundua kifua kikuu.
Huyu panya buku kwa Kiingereza tunaita African Giant Pouched Rats, anapima ugonjwa wa kifua kikuu kwa kulenga au kutafuta harufu ambazo zinazalishwa na mdudu wa TB. Mdudu wa kifua kikuu anatoa harufu ambazo ni za kwake mwenyewe, hazifanani na harufu za mdudu mwingine.
Tutatumia hii teknolojia sasa tuanze kuifanyia utafiti kwa wanyama ambao tunakuwa tunawafanyia kazi, kwa sababu ukweli kwa wanyama TB iko juu sana. Kwa hiyo tukifanya pamoja na hawa, tutakuwa kwanza tumepunguza gharama ya kununua vile vitendea kazi ambavyo tunavitumia.
Mkuu wa idara ya uwekezaji rasilimali watu, idara ya maendeleo ya kimataifa DFID, Jane Miller, ambao ndio wafadhili wa mradi huo kupitia mfuko wa maendeleo ya ubunifu rasilimali watu HDIF, amesema Tanzania inakabiliwa na magonjwa mbalimbali ikiwemo kifua kikuu, HIV na malaria.
We are also investing in technologies, better research so we can have better drugs into the future, better vaccines into the future.
Maabara hiyo iliyopo katika maabara ya mifugo Temeke Veterinary itakuwa na uwezo wa kupima makohozi kwa kutumia panya ambao wanagundua maambukizi ya ugonjwa huo kwa kunusa. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Kutoka Dar es Salaam tuelekee